Kuna mmoja katika wachezaji ambaye nilikuwa nasoma naye Mzumbe, alikuwa center forward, Chiko, tulikuwa tunamuita Chiko. Alitoka uwanjani chakula mbili, akaja kwenye benchi akaambia, na ndio alikuwa captain, ambia bana Haji, vaa viatu, ingia uwanjani. Coach captain, unajua mambo ya zamani, fanya sub namna hivi. Coach yule anashangaa, nikaingia wallahi, na siku hiyo Mungu akaamua kunikamatia. Mechi imeisha, tumeshinda 3-2, sisi tumechukua ubingwa. Sikufunga, lakini goli zote karibu kama sio tatu au mbili, zote ni assist.
Uliandaa mazingira.
Mungu alinite, yani nilikuwa kila ninachokifanya nikizima kulia, nikikisha, yani kila ninachokifanya kilikuwa perfect. Yule mwalimu alijisikia vibaya sana. Fikia mimi nimecheza kama dakika 30 tu. Kombaini ya kanda mashariki nimo UMISETA Zanzibar. Bingwa anakuwa Zanzibar, kina Dua Said Dua ndio alikuwa captain wa timu ya Zanzibar. Muulizeni atakwambia ni kwenda kule na combine ya mashariki Dar es Salaam kwa. Sasa nilidharaulika kwa sababu ya rangi yangu tu. Kwa sababu walikuwepo wadogo wenzangu. Mwaka jana nawapa hizi incident muone changamoto tunazopitia. Kuna mtu alikuwa no, nilipohamia Yanga nadhani alikuwa mshabiki wa Simba. Sisemi kwamba washabiki wa Simba ndio wafanya hivyo, lakini huyu nina hakika alikuwa kila mahali inapoandikwa stori yangu ni kucomment kwa kuninyanyapaa kila mahali. Vijana wangu wakamblock, nikaambia msimblock, twende. Anatukana tu binti. Siku moja nikawa ni baba nenda kumtembelea Temeke yake, akanifuata. Ndio maana hizi mambo baba wakati mwingine na akaambia, bwana, kuna mtu anamtukana sana kijana mmoja Haji. Yule mtu una habari kwamba alikuwa amemwambia hiyo story baba kabla msijenda, amejifungua watoto mapacha wenye albinism, mpe taarifa hii mwanao. Siku nilivyoenda akanambia, akamwita, nikamwambia anakaa wapi? Tandika. Nikamwambia kwenye gari mpaka Tandika. Tandika nimeenda nikamsurprise. Sana ni hii nyumba zetu za Kiswahili, unaingia mlango wa katikati huku vyumba kalia yule baba, kalia na nyumba radhi. Ambia mimi sio nilosababisha, wala sina laana niloitoa kwako, ni Mungu wala sio mimi. Wale watoto mpaka leo nawahudumia mimi for everything, washafika miaka miwili mitatu, mafuta si nini nini, wakiumwa nini, mwafungulia insurance. Yule hawezi tena kumdharau wala kumnyanyapaa mtu mwenye albino katika maisha yake yote. Sasa tujifunze. Mimi ni gwiji, mimi ni gwiji. Hiyo ukinitukana kwa sababu ya rangi yangu, kwa sababu unanitukana wallahi unakuwa ujala wakati huo. Sasa unanitukana mimi vipi? Nakuona chale tunafanya uchale, unanitukana mimi kwa rangi yangu, mwingine anaandika maneno mabaya mpaka kwa mke wangu. Lakini kuna generation mpya jamani, wanajisikia vibaya. Mimi naonea huruma wao. Mimi hata unitumie tusi gani jipya kata nini ndani ya nafsi yako, sema huyu mwanamke promo nilofanya mimi kwenye mpira hajafanya Mswahili mwingine yeyote,
Na pengo linaonekana.
Na kazi imefanyika, pesa zimeingiza kwenye club, kwenye FAT, TFF, na mimi nina ualbino. Ndio maana sasa mimi najivunia nilivyoumbwa. Na ndugu zangu nawaahidi tutashirikiana
Inshallah.
kusaidia, lakini mwisho tushukuru serikali yetu. Serikali ikitokea matukio haya, wamefanya kazi kubwa sana. Mashirika ya dini, taasisi, sasa hivi angalau. Jamaa mmoja juzi nilikuwa namtania, ameandika makala ndefu ya kunilaumu na nini kwenye peji yangu, comment mbaya sana, akionyesha mimi sistahili hata kuwa na mke wangu kwa sababu mimi nina albino nanuka. Mimi nanukia perfumes ya bei hatari kabisa ndugu zangu katika eneo navaa. Lakini unaona huyu nia yake ni nia yake, hakudharau, hakunyanyapae, au labda kwa kufanya vile si ndo mwanamke atamtaka yeye.
Unyanyapaa.
Wanawake hawataki rangi shekhe.
Tafuteni kazi. Wanawake wanatafuta fursa, wanataka mapenzi, umuenzi, umuonyeshe. Sio rangi yako wala sio kujikoboa kwako. Mimi nakaa naona mimi hii ndoa yangu ya sita sasa hivi. Wote niliooa mimi wana rangi ya kawaida wote, na nimepata watoto nimejaliwa wanne, wote wana rangi za kawaida. Hakukubadilisha chochote katika dunia, hakukubadilisha chochote. Mimi sijawahi kuwa mtu wa pili darasani toka darasa la kwanza mpaka namaliza standard 7, sijawahi. Nendeni Bunge Primary pale, nendeni Chimala kaulizeni record zangu za masomo. Mimi sina ualbino. The issue is not about colors. Plain. Color yako haikupunguzii chochote katika kutekeleza majukumu yako. Basi nimalizie kwa kuwashukuru. Leo nimesema kidogo kwa sababu tunaenda kufanya jambo kubwa, nimetumia muda mrefu. Press zangu haziwi ndefu hizi. Thanks a lot guys. Kama kuna swali ha?
Sasa swali. Haji, kwanza nikupongeze kwa hatua ambayo unakwenda umefikia na ambayo tunachokwenda kufanya siku ya Jumamosi. Nafikiri binafsi sisi ambao waandishi tumefurahi kuona balozi mwenzetu ambaye alikuwa mwandishi pia umeingia kwenye field yetu, umekuja kuwa mtu mkubwa na umekuwa na mashine kwenye jamii. Tumefurahi kujua. Ila tungependa kidogo kusikia kwa upande wa pili wa industry ambayo umetumikia kwa muda, industry ya kusemea hivi vilabu viwili. Sasa nataka kujua kidogo kwa sababu natimiza miaka 50 na sherehe yenyewe ni siku kadhaa mbele.
Chache na nyingi inategemea na muda. Timu zote hizi mimi kiuhalisia naziheshimu kwa sababu zimeshiriki katika mambo mengi ya wao kama clubs, lakini hata katika ujenzi wa ustawi wangu. Kuna tofauti nitazisema siku nyingine, lakini mpira hautuhitaji watu wa aina yetu. Mpira inahitaji watu hewallah, shikamoo, salamu alaikum, vipi hali. Mpira huhitaji watu wa aina yetu. Mpira wa Tanzania unahitaji wanaoweza kufuta maneno, kumung'unya kidogo, kujipa uchawa usiokuwa nao hivi. Mpira, sizungumzii timu, nazungumzia mpira kwa ujumla. Ndio maana wengine tumepita changamoto nyingi kwenye mpira. Sasa mimi bahati mbaya sana, hulka yangu hainiruhusu kuwa hainiruhusu hiyo. Nimezaliwa hivyo, hata wazazi wangu wanajua. Na mimi hiki tunafanya hivi sababu nipo katika mpira na ujua. Lakini mimi ukiniambia kitu naweza hata uniamshe 8 usiku, unaambie makamu wa mwenyekiti wa Yanga mwaka 87 alikuwa nani, unaambie lineup ya Simba ya 84 nitakutajia, na reserve walikuwa nani na nani, na matokeo ya mechi yao ilikuwaje. Ni kitu changu nimekiishi toka nazaliwa. Sasa watu wa aina yetu hawapendezi sana, wanaonekana kama vile mjuaji nini, basi unaacha. Lakini kuna tamu zake vile vile, hasa nyakati ambazo kwa mfano Simba siku walioingia makundi ya Champions League, ile mechi na Nkana, na siku walioshinda mechi ya kufuzu kwenda robo fainali na Vita Club. Bahati mbaya magoli yote ya mwisho sikuyaona, Unajua mimi napenda kuondoka mpirani dakika, inakumbuka mechi na Nkana, nishaingia kwenye gari natoka, nasikia makelele najua sana huyu tumefungwa. Imekuwaje? Narudi. Namkuta Madii, huyu Madii anatoka. Bwana vipi? Mbea Simba upata goli. Karudi kashangilia. Hali kadhalika mechi ya Vita, goli la mwisho la wakati mkuu wa mkoa hapa alikuwa Makonda. Inafungwa ni ofisi ya mkuu wa mkoa. Hebu fikiria ile goli la mwisho alifunga si Chama si nani, lile ni hapa kwa mkuu wa mkoa nishafika. Unajua time zile hakuna foleni. Kwa hiyo nilifika na mama barabarani, nikashusha kioo nasikia ilikuwa tamu kubwa sana kwa kipindi nilichokuwa Simba. Lakini pia nilipata raha sijawahi kuzipata kwenye mpira kama ile mechi goli iliyofunga Mayele hapa Ngao ya Jamii. Ile siku kwangu ilikuwa ni kwa sababu Simba kwa shantuka na mitandaoni naona una timu nzuri, wakaamini ushindi ule hauwafungi Yanga, wanamfunga Haji Manara. Ah, Mayele sipendi. La, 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 la. Ile ndio tamu zile sasa za mpira. Ile siku siwezi kuisahau katika maisha yangu. Mpira ambayo pia ilinisisimua sana sana sana, ingawa hii sikuwepo, ni mechi ambayo Young Africans anawatoa wale kwenye Confederation, ile timu ya Tunisia, ile goli la Aziz Ki. Nilishangilia, nilipiga makelele. Wakati nilikuwa nakaa Masaki, bado nikashuka chini kwenye swimming, unaelewa eh? Tunaingia makundi ya Confederation 2022 nadhani 23. Kwa hiyo ziko moments zilinifurahisha na ndio mpira. Lakini pia niwaambie ukweli kabisa, narudia, mimi nitaushiriki mpira. Kuna siku nimepanga ninunue timu ya Premier League au ya First Division iwe yangu, na nitaiendesha kwa mitazamo ninayoitaka mimi, lakini nitabaki kwa mwanachama wa Yanga. Watu wanazungumza aje anachikaga chooni aje hivi. Mimi Yanga kuliko, ningemuuliza siku moja mzee, mimi Simba nilienda kutafuta riski. Yaani wewe mi kule waliomba bwana njoo ufanye kazi, ningemuuliza watakwambia mimi nimecheza Yanga Kids. Mzee Abdalla yule mchezaji kamuulizeni pale, Anwar Awadhi Kaito kawaulizeni, ndio wenzangu tuliocheza pamoja. Lakini riziki imekuja, Simba umepapatiwa bwana, tunamtaka tutakutaka, njoo. Na wala nisikia kwenye mambo ya uchambuzi wakati ule. Sasa wakiandikaga vile huyu, lakini raha hata nilipokuwa ule Simba watu wa Yanga nao walikuwa wakinitania, wewe Yanga mwenzetu, wewe baba zako wote Yanga. Sasa hivi naambiwa wewe Simba wewe. Sasa raha hizo kwamba watu wananipenda, maana yale ni mahaba hayo. Mtu anakung'ang'ania kuja timu yake, wewe Simba, wewe Simba. Raha, mapenzi hayo kwamba mtu huyu anastahili kuwa Simba. Mimi napendwa kweli na watu wa mpira. Anaweza kukutukana mtu akikuona naomba selfie. Sijui kama kuna Mswahili kwenye mpira anayekubalika kama. Yaani mimi mtu atakuwa yeye akikuona Ali bana, Ali bana, Ali bana. Sasa hivi sio kwenye mpira mwaka ngapi? Mwaka ngapi? Mapenzi, kuna kazi nilifanya alhamdulillah kubwa na najivunia. Najivunia wenzangu, najivunia wazazi wangu. Kwa hiyo mpira wa Tanzania unahitaji chawas, hauhitaji watu ambao kama sisi. Asanteni sana.